It is not too late to you, but it's too late somebody else. Wewe hujachelewa, lakini kuna mtu ambaye anachelewa. Msomaji tusomee Wathesalonike ama yuko hapa? First chapter 4 verse 13 ndio tulianza nao kwa safari. Eh? Oh, ameweka. 4:13. Inasema hivi, we do not want you to be. Napendanga msome wenyewe, lakini nyinyi hamtaki kusoma. Eh? Hiyo ni kusoma kweli? Hey. Hiyo si kusoma. We do not want you to be uninformed, brothers, concerning those who are asleep, so that
Uninformed. You will
oh, tuendelee 14. Since we that Jesus died and rose again, in the same way God will bring with him those who sleep through Jesus. Ya mwisho, for we say this to you by revelation
from the Lord. We who are still alive at the Lord's coming will certainly have no advantage over those who have fallen asleep.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua wale watu wote ambao wako kuzimu, inasema hivi, everybody in hell is a believer, lakini ameamini kama amechelewa, because sasa ameanza kuamini kumbe kweli walisema kuzimu iko na ako kuzimu. Hawezi toka huko, ameamini kama amechelewa. So wewe utakani uamini kama umechelewa. Ndio maana siri hii tunawafunulia nyinyi ambaye bado mnasikia, mnatembea, mnaona, mna akili, mnaweza badilika. Ya kwamba msichelewe. Mkichelewa mtakuwa kama hao. Hao wameamini, lakini wameamini kama wamechelewa, kwa maana wako ndani ya kuzimu, hawawezi toka huko wakakuja nje ili ya kwamba wakatubu. Wakati wao wa kutubu imeisha, saa yao ya kunini imepotea. Acha niwaonyeshe. Unajua kila mtu anaogopa kifo. Ukiambia mtu kifo ndio hiyo, kila mtu anakimbia. Si ni kweli hiyo? Lakini wakati utakuja wewe utakuwa unabegi kifo. Unaambia kifo kuja uniue, inakwambia kifo inakutoroka. Kwa maana saa hiyo unatoroka kifo. But the time is coming ambayo kifo utakuwa unaibegi. Kuja uniue, lakini haikuji kukuua. Iko kwa maandiko na kwamba Revelation. Wacha tuangalie Revelation kidogo. Kidogo tu hapo, sio mahubiri, lakini tunaweza kuiangalia. Revelation chapter 6. Ufunuo wa Yohana 6:16 na 17. Msomaji anaweza kusoma ili tuone ya kwamba inasemaje. Usikia Revelation ni ufunuo wa Yohana. Sikia vile inasema.
Neno la Bwana linasema, wakiambia milima na miamba,
Neno la Mungu linasema, wataambia mlima na mwamba, tuweni,
tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake.
Ni yako ama ni yako? Endelea.
Tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Bwana abariki andiko.
Amen. Wataiambia milima, wanaambia kuzimu, tuangukieni, tuueni, kifo kuja. Lakini kifo inakwambia hapana, siku ya Bwana imeshafika. Sikia kwa Kiingereza inasema, and they say to the mountains and to the rocks, fall on us, kill us. Bwana. Sasa hii mtu akiamba mlima ndio inakuja, kila mtu mbio. Lakini siku hiyo unaenda kwa mlima hivi, lakini mlima haianguki. Unaenda kwa maji, maji nasema leo tunatoa wale walioingia hapo, wanaambiwa watoke nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hakuna kufa. Sasa ni watu kupita katika mateso. Hiyo ndio unasikia dhiki kuu. Itakapofika hakutakuwa na mtu wa kusimama. Revelation 6:15. Hebu rudi nyuma kidogo tu. Then the king of the earth.
The nobles, the military commanders, the rich, the powerful, and every slave and free person hid in the caves and among caves
Hide in the and among the rocks of the mountains. Sikia vile nasema bwana. Hebu soma kwa Kiswahili kwa hiyo 15 peke yake. Sikieni vizuri wandugu. Hakuna pesa, hakuna mali, hakuna chochote kile uko nacho kitakachokuokoa wakati huo. Anasema si pesa, si gari, si nyumba nzuri, si benki imejaa. Hawa wenye mali watakimbia. Soma.
Na wafalme wa dunia, na wakuu, na majemedari, na matajiri, na wenye nguvu, na kila mtumwa, na kila muungwana, wakajificha katika pango ya chini ya miamba ya milima.
Hata wafalme wa hii dunia, Watu wote wanakimbia na kujificha, na wako na mali, wako na vitu, wako na nini, lakini haiwezi kukuokoa. Kile kinaweza kukuokoa ndio hii Bishop Otinga amekuletea. Ya kwamba usichelewe brother. Dada yangu usichelewe. Kubali huyu Kristo. Ukishakubali Kristo umefungua mlango. Na ukishamjua Yesu, hivi vyote wa dunia unaona tu si kitu. Hata wenye mali, hata watajiri na wakuu wa nchi watakimbia. Siku hiyo ambayo nimekuambia usichelewe. Amen. Twende mbele. Because inasema hivi. Nothing on earth will help you on that day. Tuangalie Luke chapter 16 verse 19. Luka 16. Naenda tu hapa, nataka kukulete mahali ambapo Mungu anataka usikie. Luka. Lakini hata kama kabla hujasoma Luka, wacha tusome Job, Ayubu. Ayubu 28, Job 28 verse 12. Mungu anauliza maswali juu ya wale watu ambao wako kanisani na wale ambao wanakuja karibu na Mungu. Ndio maana kuna wakati mwingine vitu vinatendeka hii dunia, lakini nataka kuwatoa huko siku ya leo muweze kujua. Hapa anasema hivi, but where can wisdom be found? Utapata wapi hii? Where can wisdom be found? And where is understanding located? Hii sio ile wewe ulienda kusoma kwa shule. Hii si pesa. Hii si mwasi baba yako alikupeleka university. Anauliza hii akili kama hii itapatikana wapi? Twende mbele tusikie. Songa mbele inasemaje? No man can know its value, since it cannot be found in the land of the living. Haiwezi patikana kwa nchi ambayo watu wanakaa. Hekima ambayo sisi tunawaletea, hii ile hekima ambayo binadamu kama mimi anatembea juu ya maji kama kwa barabara, kwa maji. Haleluya. Na watu wakamwona na wakaona mtu anapita kwa maji na anapita na akavuka ng'ambo, lakini hazami. Hiyo hekima, hiyo knowledge wanasema haipatikani kwa mali watu wanaishi, inapatikana katika roho. Twende mbele mbele tusikie.
Ocean depth say, depth say, it's not in me,
The ocean says it is not in us.
while the sea.
Anasema hiyo hekima haiko kwetu. Ni nani anasema hiyo? Ocean. Hata bahari inasema hiyo hekima hata kwetu haipatikani. Ehe.
I don't have it.
I don't have it.
Have it.
Wana declare sisi hatuna hiyo hekima leo mtu kutembea kwa maji juu, sisi hatuna hapa. Tuendelee mbele. Gold cannot be exchanged for it. Hata pesa yako haiwezi kukupatia uende huo silver, hata uwe na pesa uwe na mali, anasema haiwezi kununua hiyo hekima.
Wisdom cannot valued of Ophir, Ophir, precious onyx or sapphire.
Wisdom cannot be valued in the gold of in oro.
Sapphire.
Twende.
Gold
Gold and do not compare with it, and
cannot compare with it, and articles of fine gold cannot be exchanged for it.
twende.
Coral and quartz cannot be worth mentioning. The price of wisdom is beyond pearls.
Ehe.
Topaz and Kush cannot compare with it, and it cannot be valued in pure gold.
Wewe. Where then does wisdom come from?
And where is understanding located?
It is hidden from the eyes of every living thing and
And concealed from the birds of the sky.
Twende.
Abaddon and death
Abaddon and death says, we have heard news of it with our ears. Sikia kwanza, rudia hiyo mstari inasemaje? Inasema
Abaddon and death
Abaddon and death, yani kifo, eh? Inasema tumesikia.
we have
Kwa hivyo hata kifo iko na masikio. Nataka muelewe, si mimi, ni Bible, eh? Na inawekwa na Josiah. Tuendelee mbele. Ehe. But God understands. Hapo ndio kuna maneno. But God understands the ways to wisdom and he knows its location.
wisdom and
Anajua mpaka mahali inakaa. Haya, twende ya mwisho. For he looks to the ends of the earth and sees everything under the heavens. When God keeps the weight of the wind. Unaona hata wind Mungu anajua uzito wake. Nakwambia hii Bible bwana, ukisoma Bible utakuwa azimu vichaa.
And limited the water by measure.
By measure. Eh? Anapima mpaka maji bwana.
When he established a limit for the rain
When he for the rain and for the lightning.
and path for the
Twende.
He considered wisdom
He wisdom. He considered wisdom and he It.
evaluated it. He established it and
He it and he examined it. Ya mwisho, he said to mankind, look, the fear of the Lord, that is wisdom, and
He to mankind, look, turn from evil is understanding.
To turn from evil is understanding. Amekuuliza inapatikana wapi? Sasa amekupa jibu, ndio hii. Anasema ya kwamba wisdom inapatikana when you turn from evil, you get understanding. And when you fear God, you get wisdom. So if you want to get that wisdom, just fear God. Now, ukitaka kuwa na understanding, turn away from evil. Ni jibu tu rahisi ndio Hata bahari imesema hatujui, mpaka hata mauti inaongea. Nasema sisi hatuwezi kujua hiyo kitu ilitoka wapi, lakini nasema kwamba ukitaka kuipata, kitu cha kwanza ugeuke, uogope Mungu. Alafu kitu cha pili utoke katikati ya dhambi ama maovu, ili ya kwamba uwe na ufahamu wa kujua unapokuwa katika nyumba ya Mungu. Mungu akishakuongelesha ongea kama kichaa, kwa sababu mhubiri ni kama mwende wazimu, nabii ni kama mwende wazimu. Wakati ambapo neno la Mungu linakuingia, linachoma moyo, linachoma roho, hauwezi vumilia, hauwezi kaa nalo. Wacha nikuonyeshe mahali imeandikwa. Hosea, twende Hosea. Hosea chapter 9. Hosea chapter 9 verse 6. Sikia vile nataka kutoka hapo uende kama umechanganyikiwa, lakini ni vizuri uchanganyikiwe kwa maana nataka mchanganyikiwe ndio muweze kuhubiri Injili. Hosea verse 9:6 nasema, for even if they flee from Egypt,
Flee from devastation. Will gather them, and Memphis will bury them. Thistles will take possession of their precious silver. Thorns will invade their tents.
when
The days punishment have come.
the days of punishment have come, brothers and sisters. The days of
Retribution have come.
have come. Let Israel,
Recognize it. The prophet recognize the prophet
let Gethsemane recognize it. The prophet is a fool. Unasikia? The prophet is a fool.
a fool.
And the
Inspired man is insane because magnitude of your guilt and hostility.
because of the prophet is a fool. Nabii ni hebu soma kwa Kiswahili bwana, hawa jamani kama hawajaelewa. Hosea 9:6. Enda tu kabisa mpaka 10 kama utaweza.
Neno linasema, kwa maana tazama, wamekwenda zao ili kukimbia uharibifu, lakini Misri itawakusanya, Nofu itawazika. Vitu vyao vya fedha viwapendezavyo magugu vitayamiliki, miiba itakuwa katika hema zao.
Ai. Endelea.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Zimeshafika.
Israeli atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Ni mpumbavu. Mtu mwenye roho ana uwazimu, is a madman. Ule ambaye ako na roho ni madman. If you have the spirit of God, you are a madman. Sio mimi nasema, ni Bible ya nasema. Elewa, ni wangapi wako na roho hapa? Wewe ni mwendawazimu. Because sasa hivi unaanza hata kwa gari unaenda kukaa, uko kwa ndini. Watu wanaona wanakutoroka because you are a madman. You are a mad woman. Anybody with the spirit of God is a madman. This no say anasema. Sasa kusema bishop leo ametuita wandazimu. Hapana bwana. Mimi hata siwezi kuita mwendazimu, wewe ni mtu mzuri. But the Bible says anybody who has the spirit is a madman. Si uko na Bible? Wewe usome kama huyu labda ninasema uongo. Rudia hiyo mstari bwana. Hiyo ndio mstari nataka watu waende nao nyumbani. Hiyo waingie.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Ni mpumbavu. Ana wazimu.
Kwa sababu ya wingi wa uovu wako na kwa sababu ya uadui umekuwa mkubwa. Efraimu alikuwa mlinzi pamoja na Mungu wangu, na huyo nabii mtego wa mwinda ndege u katika njia zake zote, katika nyumba ya Mungu wake umo uadui. Wamejiharibu mno kama katika siku za Gibea. Ataukumbuka uovu wao, atazilipia dhambi zao.
Unaona? Mmesikia hiyo vile inasema? Ndio maana amesema hapa tukirudi hapo kwa Deuteronomy kidogo tu 28:28. Deuteronomy 28:28. Sikia tu muende nyumbani na hii kitu itawasaidia. Maana tunaishi siku za mwisho. Watu wameshabadilika, wamemwacha Mungu wao. Na hapa anatuambia lazima tushikilie na tuonyeshe watu barabara. Deuteronomy 28:28. The Lord
Will afflict you with madness,
with
madness, blindness, and mental confusion.
Bwana someni kwa the Lord will.
Afflict you with madness, blindness and mental confusion.
Mungu ndiye atafanya hii maneno. Hebu soma hiyo tena kwa Kiswahili tena.
Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni.
Si shetani. Wandugu, wokovu si vile mnafikiria ati ya kwamba mkishaokoka sasa wewe ni mtu mzuri, kila saa unatembea watu wanasema watu wa kusifu, watu wa kuinue. Leta mimi niwaambie siku ya leo na unifuate, kwa sababu mimi hii kitu nafanya nilisikia kutoka kwa Mungu. Mimi nilikaa hivi, malaika akakaa pale, mwingine alikaa hapa, walikuja kwa nyumba yangu. Na nilikuwa nimevuta bangi nimelewa, lakini wakakuja kunitembelea. Hata Bible yangu ya kwanza nilitoa, sasa sijui nani alinipea, lakini hakuwa mtu wa kawaida, ilitoka heaven. Hiyo Bible nimekaa nao sana mpaka nimeweka. Nyumba yangu huko nyumbani ikaungua, lakini Bible haikuungua. Haikuchomeka, hata haikunuka moshi, kwa sababu ilitoka heaven. Na nikajua Mungu amenitenga na ameniita kwa hii huduma. So kile kitu nafanya, sifanyi ati ya kwamba nipendeze watu. So please, ukiwa unataka unaona umechoka na Gethsemane, ukitaka kutoka hapana ongea ubaya wa Gethsemane. Maana Gethsemane imekulinda hata kama ni miaka 3. Hiyo Gethsemane ndio imekupatia hiyo miaka ya kuishi. Wakati nitakapotoa ile kamba yangu kwako, hautaishi. Nimekulinda kwa sababu nilipewa wewe. Biblia inasema wale nilikupatia mkono asipotee hata mmoja. Nimekulinda kwa maombi hata kama sikuji kukuwekea mkono, wakati ninapopiga magoti nikisema Mungu, Mgethsemani mahali yuko. Umwangalie. Ndio maana kazi yako imelindwa. Ndio maana watoto wako wanalindwa. Ndio maana wewe unavaa vile unavaa. Ndio maana unakaa. Sasa wakati unapochoka na bishop ama mhubiri yote ambaye amesha kukava, wakati unatoka kwake usiongee ubaya wake. Unajiletea tabu ambayo hautaweza hata kidogo kutoka ndani. Kama ama hamjawahi kusikia roho za watu ambao wanalia katika jukwaa. Wale wanasema roho zile zinalia kwa jukwaa zinasema Mungu alipize kisasi kwa wale walioongea vibaya kwa mtu ambaye Mungu aliweka mbele yao. Si kwa wale watu ambao wanaongea kwa watu wengine. Unaweza ongea kwa mtu vile unataka, lakini usijaribu kuongea kwa kuhani. Maana anasema fear the word of God. Na neno la Mungu linasema Mungu akisha appoint mtu akasema wewe ni mwimbaji, watu wasema uliimba vibaya, hiyo ni yako. Wewe uliitwa kuimba na umemaliza kuimba na umelipwa, wewe enda kivyako. So mimi nili appointiwa na Mungu kuleta kanisa la Gethsemane dunia. Hakuna mtu mwingine ameleta Gethsemane. Hakuna dunia yote mtu ambaye analeta hii kitu ni Bishop Otinga. Na Bishop Otinga alipoleta Gethsemane, Mungu akasema wewe kuja ingia Gethsemane ulipwe na ile anointing ambayo iko ndani ya Bishop Otinga. Sasa kaa ndani ya hiyo anointing ukulinda. Na wakati utakapoitoka hivi ukiwacha, my friend, my sister, my brother, wakati huo ndio utapata kujua kumbe. Ndio maana unaona watu wengine wanaambia watu Gethsemane ni mbaya na yeye bado anakuja. Sasa yeye hawezi toka maana ako kwa hiyo kivuli. Wakati atakapotoka kwa hiyo kivuli, yale ambayo yatampata anataka kujaribu kurudi, anakuta yale aliongea ndio mbaya. Ndio maana nakwambia usijaribu kuongea ubaya wa kuhani wako ama pastor ule ambaye alikuwekea mkono. Hata akija kukuombea na mlikuwa mmemsengenya mahali, mwambie tafadhali, kabla hujaomba tuliongea hivi, nisamehe kwanza ndiposa uombe. Hapo ndio baraka itakuja kwa nyumba yako. Lakini wewe unajifanya tu ati umejikausha wewe omba. Brother, hapana huwa tu watoto na hawana hatia. Ndio maana hizi roho zitakuja kulia ya kwamba zilipwe. Bwana asifiwe sana. Revelation chapter 6 verse 9. Sikia tu hii maneno. Alafu nikuombee, nataka ubarikiwe. Siku ya vijana inaonekana siku nzuri, nitakuwa nakuja hapa. Nitakuwa nakuja. Naona ni siku nzuri. Uko wachache lakini mnasikia na mtabarikiwa. Why he opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of those slaughtered because of God's word and the testimony they had. Twende mbele. They cried out with a loud voice, "O Lord, holy and true, how long until you judge and avenge our blood from those who live on the earth?" Twende mbele. So I
White robe was given to each of them, and they were told to rest a little while.
They were told
To rest a little while longer.
Unasikia hii sasa? Inasema wale wanayelia waliambiwa ngojeni, wakina Otinga hawajauawa. Ngoja wakina Otinga kwanza wauawe, namba itoshe. Si mimi, ni Bible inasema ya kwamba kuna namba iliyowekwa. So wale waliokufa waliposema Mungu hukumu hawa watu, wanasema nyinyi vaeni nguo ya white, mkae hapo. Mngoje wale mahubiri wengine ambaye wanahubiri injili na wanatukanwa, wanadharauliwa, wanasengenywa, wauawe, ili hesabu hii itoshe, ndiposa nitoe hukumu. Si mimi, ni maandiko ndio hii inasema hapo. Who are going to be killed just as they had been will be completed. Tumalizie 12, sikia. Then I saw him open the sixth seal.
A violent earthquake occurred. The sun turned black like sackcloth made of goat hair. The entire moon became like blood.
Nawaambia ndugu na wadada, kuna wakati tunakuja mahubiri. Haya, turudi kwa sasa kwa injili kamili. Luka 16. Sasa hiyo ndio injili kamili nataka kuhubiri. Mtu huyu alisema, lakini aliambiwa umechelewa. Ndio maana nimekuhubiria usichelewe. Usichelewe. Ndugu dada mpendwa, usichelewe. Soma hapo kwa Kiswahili kwanza tusikie.
Luka 16 mstari wa 19. Neno linasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Akasema
Na maskini mmoja jina lake Lazaro hakuwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa na makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ngoja kidogo. Unasikia vile anasema? Anasema kulikuwa. Ndio maana wakati mwingine anasimama anasema shut up when the Bible is talking. Maana wakati mwingine Bible ikiongea unataka unyamaze usikize. Because Bible si wewe, ni Mungu mwenyewe anaongea na wewe. Anakuambia kulikuwa na mtu tajiri aliyevaa nguo za maana hakutembea mbele ya watu, lakini alikuwa anajilisha katika chakula cha anasa. Haijalishi uko na pesa kiasi gani, lakini unachukulia unakula aje, unaishi aje. Ndio maana Munyoro alikuwa anaimba wimbo wengine anasema olibolera sina Yesu norali watoto ibe litukulindi olireba wakhola sina Yesu. Alafu akasema mwamimbananga omwoyo kwanje nimenya mumalako komwami injole oli akandikhola kweli olibolera sina Yesu ibe norali watoto alitukulindilire abahola sina. Kumbe kuna Waluhya hapa. Inasema utaulizwa ulifanyia nini Mungu. Siku moja utafika mbele ya Mungu.
Na kitu ama huna, lazima ujue kuna Mungu. Maana pesa yako haiwezi kusaidia, mali yako haitakuokoa, vitu ulivyo navyo havitakuokoa. Haleluya! Maandiko inasema huyo tajiri mahali alikuwa, kulikuweko na mtu alikuwa maskini, na huyu mtu naye alikuwa anakula vitu vya makomba vinavyoanguka kutoka katika meza ya tajiri. Hey, hey, sikia vile Bible inasema. Soma sister, ndugu na dada mpendwa, hapo ndipo kuna injili ya siku ya leo, hakwamba usichelewe kama huyu mtu alichelewa. Soma.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo
Alitamani kusibishwa kwa makombo ya tajiri
yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
inayotoka kwa meza ya tajiri ikianguka, hawezi mpea chakula, vile vinaanguka chini anaokota na kula.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Hata mbwa walilamba vidonda vyake, lakini aliendelea kuamini Mungu na vidonda vyake. Aya, haijalishi uko na vidonda vingapi, haijalishi ya kwamba hauna pesa, haijalishi ya kwamba watu wanasema hujasomesha watoto, haijalishi hujapeleka watoto mahali, lakini kwama na Mungu, kwama na neno la Mungu, kwama na Injili, kwama na uokovu wako, kwama na maneno ulionayo. Wakati walimkataa, walimchekelea, walimuongea, lakini yeye alisema hiyo haijalishi mbwa kunilamba, nitavikula tu vilivyoanguka chini. Lakini wakati ulifika, saa ilifika. Ndugu na wadada wapendwa, usichelewe kushika neno, usichelewe kupata wokovu, usichelewe kumpata Yesu. Kwa maana Yesu ndani ya maisha yako, kuna wakati parapanda italia. Mama, ndugu, dada mpendwa, wanasema njoo mkono huu ule mambo ambayo ni raha yako. Soma, inasema aje? Sikia.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Alichukuliwa na malaika kifua cha Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Akafa akazikwa, na huyu akachukuliwa. Sikumbuka, unaweza kuwa uko hapa ukafa ukazikwa, lakini kuna mtu ako hapa akifa anachukuliwa. Kuna kuchukuliwa na kuna kuzikwa. Ndio maana kwambia usichelewe ukiingia katika huduma huu, maana alikwambia wisdom inapatikana wapi? Akasema wisdom inapatikana kwa kumjua Mungu, na ukishamjua Mungu ukifa unachukuliwa. Haleluya! Na kama humjui Mungu, hata kama uko na mali, hata kama uko na vitu, ukifa unazikwa, umeisha hivyo. Haleluya! Sasa sijui wewe uko pande gani, utachukuliwa ama utazikwa? Kama umechelewa, twende mbele. Alipozikwa ilikuwaje?
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake.
Akiwa kuzimu alifungua macho. Mahali alizikwa alipewa uwezo tena wa kuona, na amekufa, lakini ako kuzimu aliinua macho akamwona yule mtu aliyekuwa anakula vitu vya kuanguka kwa meza yake. Hey, soma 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 soma, sikia.
Alipokuwa katika mateso yake, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu."
Sikia kidogo, ngoja kidogo. Na yeye alipokuwa hapa, Lazaro akitaka ya kwamba naye achovye kwa meza yake, ampeleke mguu ya kuku, alimwambia okota vile vya chini. Sasa analia huyu achovye kidole. Bwana, hata kama ni wewe utamwambia homba homba, lamba lamba, na wewe lamba hiyo. Huko kwetu wanasemanga hivyo, homba homba. Kwa sababu wakati ulikuwa nayo ulinichekelea, sasa mimi niko nayo, wewe unataka yangu. Anasema mwambie Lazaro akuje achovye tu kidole aniwekee kwa ulimi naungua. Tafadhali Abrahamu, nionee huruma. Mandugu, kuna wakati inafika kama hiyo. So wakati huu usione raha kama hauna Yesu. Ukiwa na Yesu, furahia maisha yako, because uko sawa. Unafurahi hapa, utafurahi huko katika ulimwengu ambao unakuja. Lakini ukiwa hauna Yesu, leo umchukue, usitoke hapa bila Yesu. Na kuombea leo mpaka umpokee huyu. Ukiwa na yeye, watu wakutukane, wewe usijali. Ugonjeke usijali, uwe na tabu usijali, ukose pesa usijali. Alilambwa vidole, lakini Atakuona. Ule aliyekunyima chakula atakuona. Ule aliyekula mbele yako atakuona. Aliyekimbiza gari kubwa atakuona. Aliyejenga nyumba mzuri atakuona. Ukiwa kando kifua cha Abrahamu. Maana hautaki kuchelewa, hautaki kukosa hii kitu. Chukua hii kitu ukae nayo. Ehe, malizia, sikia. Oh, sikia.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya.
Ehe. Eh. Ehe. Alipata tabu,
Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa,
sasa anafarijiwa na wewe unaumizwa.
na wewe unaumizwa.
Anafarijiwa kwa sababu huko ulimuumiza, sasa hapa anafarijiwa. Na wewe huko ulifarijiwa, sasa hapa unaumizwa. Hey, ndugu, umesikia ile Bible ilisema saa ngapi utakuja ulipiza hizi maroho? Ndio hii sasa. Hey, mambo ni makubwa hii dunia. Bible mkiisoma vizuri mtaenda mahali. Itaweka mahali ambapo hamwezi kutoka. Ehe, malizia. Alafu akamwambia wakina Otinga wako hapo. Nataka usikie hapo, ufike hapo.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi nanyi kumewekwa shimo kubwa,
Ehe. Kuna mpaka. Shimo. Sisi na nyinyi kuna shimo. Endelea.
ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Wasikuje. Ehe.
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano,
Eh. Eh. Mtume kwetu home. Nimewacha wandugu zangu huko huko ambaye wanafanya kiburi niliyokuwa nayo, ambayo ni wachoyo kama mimi, ambaye wanajiringa kama vile nilivyojiringa. Mwambie aende huko, waambie.
awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Awaambie maneno ambayo ameona hapa. Wasiteseke kama mimi.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Ehe. Wako Otinga huko wanahubiri Injili.
na wawasikilize wao.
Wasiposikiza Otinga, ehe.
Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Eh. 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 Eh.
Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa na hata mtu akikufa kutoka kwa wafu.
Eh. Eh. Basi, wachia hapo.
Bwana abariki andiko lake.
Amen. Wandugu na wadada wapendwa, kama huwezi kusikiza saa hii nikikuhubiria, hata akitoka ule mtu aliyekufa akikuhubiria hautasikia. Because mimi najitoa. Unaona, nimetoka tu nyumbani kuja tu kuhubiria. Tena saa hii narudi tu nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu nataka moyo wako upate kuoa. Hii maneno nakwambia hapa, Mungu alikuwa ananiambia ndio nikuje nikwambie. Si kwa mimi sikusema kwamba mimi nataka kuhubiri. Ah, nimeshahubiri miaka yote kutoka 1977 nahubiri. Lakini Mungu ameniambia nikuje nikwambie maneno nakwambia saa hii. Ya kwamba tajiri na Lazaro walikuwa katika hii dunia. Na wakati walipokuwa hapa, kuna mtu alijifurahisha na mambo ya dunia, akitembea akisema kwamba mimi niko nayo. Au ukimwambia kwamba tunataka kujenga kanisa, wewe wachana na mambo hiyo. Mimi najenga watoto wangu. Lakini wakati ulifika kwamba akakatizwa ile raha. Na alipofika mbele ya Mungu, aliona wale watu ambao alikuwa na dharau wote wamekuja mbele yake. Na wote wako katika hali nzuri. Alikuwa anasema hawa watu fike, hawa hawana kitu, lakini wamefika huko, hao ndio wako na kitu. Mpaka anaanza kubeg, waambie waende tu nyumbani. Waambie kwa ndugu zangu, hii kiburi nilikuwa nao ni mbaya. Imeniweka mahali pabaya. Wandugu na wadada, unaweza kuwa na sura nzuri, lakini unajaa kiburi. Unaweza kuwa na pesa, lakini unajaa kiburi. Unaweza kuwa na chakula, lakini unajaa kiburi. Biblia inasema kwamba punguza hilo kitu. Itafika wakati unabiki hata wafu wakuje hapa duniani waambie watu wa kwenu. Kwa sababu wewe hukuweza kuambia, haujaambia mama yako kama unaniambia mimi niende nimwambie. Mbona wewe hukumwambia? Haleluya. Akasema basi hakuna haja hata kutuma watu. Kuna watu huko niliwacha. Otinga hapo huko. Rebecca hapo huko. Pius hapo huko. Nani hapo huko? Ruben hapo huko. Watu wanasema hiyo maneno ya kwenda wapi? Mbinguni. Wanasema hata kiburi. Suka. Wanamwambia Zakayo suka kutoka katika hii mkuyu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So wakati kama huu, wandugu na wadada, itakapofika sijui wewe utakuwa wapi. Na ndio maana inakwambia ya kwamba kama umejaliwa ukapata kazi, kula na wengine. Kama umejaliwa ukapata pesa, invest kwa nyumba ya Mungu. Ile kitu weka kwa nyumba ya Mungu itarudi. Maana atakulipa maradufu. Hapana sema ilikuliwa, nani alikula? Mtu yule ambaye anakula pesa ya Mungu anahukumiwa na Mungu. Wewe uliyetoa Hakuna chochote ambao haujapoteza chochote. Wewe ulitoa, Mungu nimekupea hii pesa. Otinga kakula yeye basi Otinga ako kwa hukumu. Lakini wewe ambaye umetoa umeshapita hiyo. Hakuna kitu ambayo itakuandama, maana wewe milango yako imefunguka. So ndugu na wadada, mimi nawaomba ikiwa mko hapa katika huduma huu, msikae kama watu wa dini. Watu wa dini unajua hata kwa matanga wanachanga pesa wanakula kwa matanga ya mtu ambaye amekufa. Wanabeba vitu vya matanga wanapeleka nyumbani kwao. Lakini katika Gethsemane nawaambia, sisi tumetoka katika mambo hayo. Sisi tumemjua Mungu ambaye ametuita, anasema ya kwamba wakati ambapo tumekuja kwake, yeye amepiga stamp na muhuri juu yako ya kwamba wewe ni wake. So kila wakati anakuambia hii ni mbaya, hii ni mzuri. Unakaa kama Mkristo, unatembea kama Mkristo, unaongea kama Mkristo. Hata ukivaa unavaa kama Mkristo. Biblia inasema wakati ambapo Yesu alikuwa anasulubiwa, hata Petro alikuwa anapita, hata wewe unaonekana kama unatembea kama hao watu. Na hajasema yeye ni mmoja wao. Anasema wewe ni mmoja wao. Maana hata unaongea kama hao, unatembea kama hao. Maana sisi tukiwa Gethsemane tunataka tuwe na lugha moja. Tembea kama watoto wa mtu mmoja. Au ukiona mwenzako Mgethsemane akiwa na shida, wewe ichukue kama yako. Na kuambia kwamba mtaenda mbali. Lakini kama nyinyi mnakaa tu hivi kama watu wa dini, basi shauri yenu. Mimi siko ndani yenu. Mimi niko kando kwa sababu nimetengwa, niwalete katika dunia, niwafundishe. Na nikishawafundisha, huwezi lazimisha mtoto kuandika, uchukue mkono wake umwambie andika hivi, hapana. Unaambia wote wachukue kalamu na karatasi na wakae pale, wewe unaandika kwa blackboard au wanaandika kwa kitabu. Sasa mimi naandika, natoa kwa roho, unawapatia yule aliye na akili timamu anakili haya maneno na itamsaidia kesho. Haleluya. Kwa hivyo anasema usichelewe, maana wakati unakuja ambaye hakuna tena mtu atakuhubiria, bali utakuwa umesimama mbele ya hukumu. Baada ya watu kuja kunyakuliwa, sijui kama wewe utakuwa katika hiyo group ya kwenda ama hautaenda. Because nimewaambia katika hali ya kunyakuliwa ni sauti ya parapanda italia, na watu walie katika roho peke yao wataisikia. Maana anasema watakuwa wanalala wawili, mmoja anaenda, mmoja anabaki. Watakuwa wanatembea kwa barabara, mmoja anachukuliwa, mmoja anabaki. Watakuwa wanakaa vile mmekaa hivi, wanasikiza injili, mmoja anaenda, mmoja anabaki. Ni nini itakayoonyesha kwamba mtu alienda? Bible yako itabaki hapo, kikapu yako itabaki, simu yako itabaki hapo, lakini wewe hauko. Ukiangalia, nani alikuwa hapa? Ameshaenda. Nani, na kikapu yake amesahau. Na sikutoka, sikuona akitoka. Kumbe unyakuzi umefika. Mimi nimeachwa. Umeshaachwa. Utakaa kama wewe mtu tajiri. Unasema tafadhali Lazaro nionee huruma. Lazaro anamwambia kuna mpaka hapa. Mtaro mkubwa imewekwa kati yetu na nyinyi. Yesu hatujui ulikuwa unaenda nini kanisa, mtaro imewekwa. Huwezi vuka kwenda pande ile kwa sababu wakati ulipewa nafasi ya kutubu haukutaka kutubu. Ulipewa nafasi ya kuomba hautaki kuomba. Na unaona hata Wakristo wasikiza hamtaki kuomba. Tukisema kuomba unamumunya mdomo. Dakika mbili umeshamaliza. Au hujui kuomba? Kuomba ni kulia mpaka machozi itoke. Ukutane na Mungu umpatie haja yako. Maana ako hapa amesimama karibu na wewe. Huwezi kumuona na hii macho, lakini nataka kusikia ni kutoka ndani. Nini ambayo inakuuma? Nini ambayo unataka kwake atakupatia. Haleluya. So ndugu na wadada, hii saa ambayo tuko nayo, nataka kwamba tuende kwa Mungu ili tumuombe, tumlilie Mungu. Mwambie ni kweli mimi nilikuwa katika kanisa, lakini mimi ni kama huyu tajiri. Maana mimi naonanga tu nimetosha, nimefika mahali nipo. Watu nikiambiwa niimbe naonanga tu ni mimi. Mtu mwingine akiimba mimi sipendi. Nikiambiwa nifanye hii ni mimi, sitaki mwingine afanye. Sasa unaona ukifanya hivyo ni kiburi. Ndio huyu mtu alikuwa nayo. Ndio hii inamwangamiza. Analia anasema kwamba tafadhali chofya kidole uniwekee kwa mdomo. Wandugu, sijui kama wewe utakuwa. Wacha tuisome kwa Kiingereza mara moja alafu tuingie kwa maombi. Anzia mahali ilianzia, my friend. Haya, twende mimi na wewe. Msome kama watu ambao mlienda kwa shule. Hii Gethsemane nyinyi watu mmesoma na wajua. There was a rich man who would address in and fine feasting every day. But a poor man, twende polepole, msiende mbio, twende tu polepole. But a poor man named Lazarus was left at the His gate. He filled. Hapo mmeniacha.
But not to be filled with what fell from the rich man's table. But instead, the dogs would come and lick his sores.
The dogs will come and lick his. Oh, my dear. Twende mbele. One day, the poor man died and was carried away by the angels to Abraham's side.
The rich man also died and was buried.
Hey. Hey. The rich man also died. And that rich man was buried. 23. And being in he looked up and saw Abraham a long way off, with Lazarus at his side or bosom.
Torment,
Bosom, eh? Good. Mbele mbele. Father Abraham.
He called out,
Unajua siku hiyo unasema Father Jackton. Tuendelee mbele. Father Jackton. He called out, have mercy on me.
And send Lazarus to dip the tip of his finger in water.
Send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue, because I am in agony in this flame. Hey. Twende bwana.
Son, Abraham said.
Hey, hata anamuita son, angemuita devil ama you rich man. Abraham said to the rich man,
Remember that during your life,
remember that during your life you received your goods, yeah, you received cash, money, everything, you are enjoying. Just as Lazarus received bad things, crime, mtoto wanafukuzwa shule, nyumba wanafungiwa na landlord, everything was a problem. But hakosi kuja church. Na wewe ukipata malaria kadogo unakosa kuja church. Huyu mtu alikuwa analambwa na umbwa vidonda yake, lakini bado anaenda church. Hey. Sasa wale ambao wanasemanga leo sikuja kwa maana mtoto alikuwa amefukuzwa, leo sikuja kwa sababu miguu ilikuwa inauma, leo sikuja kwa sababu kichwa inakuwa inanigonga. Hii mtu aligongwa na kichwa lakini aliendelea. Ndio maana nasema alipatwa na mabaya lakini hakuacha kwenda. Tuendelee. Just Lazarus received bad things, but now he is comforted here while you are in Besides all this, a great has been fixed between us and you, so that those who want to pass over from here to you cannot, neither can those from there cross over to us. Mpaka iko hamwezi kuja kwetu, hatuwezi kuja kwetu. Lakini saa hii tumechanganyikana hapa. Nani anajua hapo mtu ambaye ataenda na yule ataenda? Angalia ule umekaa naye, mwambie wewe utaniacha ama mimi nitakuacha. Sijui umeona nani? Umeona wewe mtu uko na labda mmoja wenu ataenda na mwingine atabaki. Lakini saa hii tuko pamoja. Na ikifika wakati wanasema kuna mtaro katikati yetu. Hawa hawakuji huku na hawa hawaendi huku. So dear brothers and sisters, sio hello cousins, not cousins, brothers and sisters. Hello cousins, mmejua hiyo hello cousins?
Mbona mmefurahi sana na cousins, eh? Hello cousins, lakini sasa ni hello brothers and sisters. Be aware of this so that you will not be late. Give your life to Christ today and enjoy your life even the day of our Lord. Because the day is near. He whom we were waiting for is coming soon. Umeshahubiriwa miaka mingi, siku nyingi, that Jesus is coming, but Bishop Otinga is preaching today. Jesus is coming back to take us home. Tutakuwa pale mawinguni tukiona mkiteseka, wala ambaye mnakataa maombi. So if you can give your life to God today, you will be one of us. Hautakuwa na ile ya kusumbuka ati wachovye kidole, no. Sisi ndio tutakuwa tukiangalia pale tusema, ai, na huyu jamaa alikuwa tunakaa kwa church hivi. Tutakuwa na kuonea huruma. Unajua hata tukikuonea huruma hatutakusaidia, lakini sasa hivi nikikuonea huruma na usikie hili neno litakusaidia. So please change and receive God in your life so that we can be a team to receive Christ, because Gethsemane will be there. Our name is in heaven. Because hata jina Gethsemane si kupewa na mtu, si kutoa kwa kitabu. When those angels came to my house, nilikuwa nakaa huko Taita Taveta. Is when I received Jesus, 1977. Those angels came to me and they gave me the book. When I read thy book, nikaona Gethsemane na nikasema my church will be called Gethsemane Ministry, not churches. So usiite Gethsemane Church. Hii ni Gethsemane Ministry formed by Bishop Otinga, the founder of this church. So nilipokutana hao tuliongea na wakadisappear, wakaniletea, wakaniachia Bible. Ndio nikatoka nikaenda kwa mlima kufunga ili nijue ukweli kama Mungu ameniita. Because I was just a stupid man, boy. Kijana tu kajinga hivi. Nilikuwa na sijaoa, sijajua raha ya, nilikuwa nafanya tu raha zangu. Na nilipokutana naye namna hii na nikaenda kufunga. Siku ya kwanza kutaka kujua kama kweli nimeitwa, niliingia kwa mahindi huko Taita, na huko si kwetu. Unajua huko walikuwa wanapanda makonge. Sasa ikawa bahati ni mali nienda nikaona wakipanda mahindi. Mimi nikaingia kwa mahindi. Kaenda katikati, nataka kuona kama kweli Mungu anataka. Haleluya! Mahindi ikafanya sha. Nikasema basi watu watakuwa wanasemanga amen. Nikatokea hapo nikasema nitaenda kufunga. Mahali nilienda kufungia kwa mlima hivi. Chui ilikuwa inachukua mbuzi kutoka huko inakuja kukulia hapo. Na mimi nimefungia hapo. Na inikuli chui. Ikalete mtoto analia tu. Akakufia kwa hapo tu karibu na mimi. Na mimi naendelea kufunga. Sikuomba mtoto asikuliwe because saa hiyo niko kwa spirit. Lakini mwili ninaona ile kinafanyika. But siogopi hii kitu ati inaweza kunikula. So that's why mtu yote ambaye ako kwa roho hawezi kuinterfere na vitu watu wanasema juu yako. Ukiona watu wakisema neno inakugonga, wewe uko kwa mwili, haujakuwa. Ukiwa kwa roho, hata wakisema huyu ni mwizi, msharati, muongo, mtu anatusi watu, hata ikuingii, you can't, hata huwezi sikia anaenda kuambia mlikuwa mnasema ah, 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 because hiyo ni kama ulikuwa unaota. Unajua ndoto saa nyingine haikuwangi ya ukweli. So unaweza umia hapa nikia hapa nisikie, lakini nione tu kwamba hiyo ni kama ndoto, because haini affect, hainiguzi. Ile unaona inakuguza uko kwa mwili, maana mwili inataka kufight, inataka kugombana, inataka kurudisha ubaya kwa ubaya, lakini sisi watu wa roho hawarudishi ubaya kwa ubaya. So ukionanga kama mtu anakufanyia makosa unarudisha makosa, rudi kwa Mungu, utafute roho. Look for this spirit that I'm talking about. Hii ambayo itafanya uchukuliwe hairudishi ubaya kwa ubaya, because mwenye kuhukumu ni mmoja. Ndio maana nimekuambia mchungaji amekukosea, mwimbaji fulani amekukosea, usimrudishie ubaya, sababu wewe hukuitwa hapa kuhukumu watu, umeitwa kusaidia watu. Mungekuwa na ile roho niko nao hii kanisa, hata sijui tutapeleka watu wapi, because Mimi siwezi lipisha baya kwa baya na sijawahi tusi mtu. Na ni wangapi wameongea kwangu? Hata labda wewe kwa mahali mmekaa hapo kikundi mkasema bishop. Lakini si hata nimeshasikia lakini sijawahi sema. Kwa sababu gani? Nilikatazwa na Mungu ya kwamba usijaribu kujibu baya kwa baya. Mwenye kuhukumu ni mmoja. Lakini unapozungumza mwenye maneno atoke ndani, kwa sababu ni wewe unaitwa kusaidia. Nimeitwa kulea mioyo, kusaidia watu. Mngekuwa na hilo niko nao, hii kanisa hata huko hatutatosha. Watu watakuwa hata mahali ya kwanza hatakuwa nao.
Na ndio maana amezuia wengine hapa, hawakuweza kusikia chochote, hawakupata jibu, hawakupata neno. Na mimi naomba katika jina la Yesu, pokea kilichokulete, pokea kilichokulete, pokea. Yehova, nakuinua kwa sababu umewagusa, nakuinua kwa sababu umewabariki, maana nguvu zimetoka, kitu kimefanyika katikati ya mkutano. Watoto wako wamebarikiwa, watoto wako wameguswa, watoto wako wameinuliwa. Naomba ya kwamba wakitoka mahali hapa wawe ushuhuda. Jumapili ijayo walete ushuhuda kanisani, kama huyo ndugu uliyempa kazi. Sasa hawa wengine watakuwa wanasema yale uliyotenda ndani mwao. Asante kutenda. Nimewabariki wote, nimewafungulia milango, wakitoka hapa wapata amani kwa Yesu aliye